Ushauri huo umetolewa na mwakilishi wa jimbo la Ziwani Mheshimiwa Suleiman Makame Ali mara ya kukabidhi fedha taslim kwa wanakikundi hao, sambamba na kuwataka viongozi wa ushirika huo kuwa waaminifu ili kuona kikundi hicho kinaendelea na kuleta tija.
Na hiyo ndio serikali inayolitaka hilo, kwamba wananchi wajiweke vikundi vya ushirika ili wajikwamue na umaskini, kwa sababu tukitegemea ajira kwenye serikali kwamba watu wote waajiriwe ni serikali, hilo haliwezekani. Na nawataka muendeleze ushirika huu, muwe kitu kimoja, kwa sababu masuala ya ushirika itakapokuwa hususan kwenye viongozi, wawe waaminifu, wasiwe wababaishaji.
Na wanaushirika hao wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa maji ya umwagiliaji, jambo ambalo linarejesha nyuma katika kuendeleza kilimo chao hicho.
Tuna hilaki ambayo ni kubwa sana, kwa maji kwa pale kwa kifua, kwa ndoo twachukua tukiingiza mpaka tufike hatua hii. Tukae tukishirikiana, tukifanya kama vikundi vya ushirika kama hivi tu, tutakapopata maendeleo.
Twahitaji mipira kumwagilia maji humu migomba sasa hivi yahitaji kutiliwa maji. Kama tukajapata matatizo kwa kazi ngumu inayotendeka pale.
Hatuna ufadhili wa aina yoyote isipokuwa ni sisi wenyewe tu. Migomba tulitafuta kwa nguvu zetu wenyewe, mbolea ni kama hivi nilivyozungumza, tukitafuta wenyewe na kila kitu.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.